Kwanza nilimsikia kocha wangu ana Benchika anavyoongea, alikuwa anataka kiungo na mtu wa mbele mshambuliaji. Alisema Simba ina shida upande wa mtu wa katikati na mtu wa mbele, mtu wa mwisho. Ina maana ni kweli ukiangalia midfield zangu sio kama mbovu, ni nzuri, lakini anatakiwa tumpate midfield ambaye mtu ambaye mchezeshaji zaidi, ambaye ana uwezo zaidi, na vile tumpate mtu wa kusukuma goli zaidi, ambaye yani nafasi 5 10 anaweza kuzitumia tukapata goli. Mimi kwa mimi Benchika iko sahihi. Ni kweli Simba ina shida ya vitu viwili.
Vitu viwili. Wapo ambao wameanza kuhusishwa tu kama Yannick Bangala kujiunga katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaonaje hii kama endapo ikifanikiwa Yannick ndani ya Simba?
Sio kuhusishwa tu. Yaani ukisema kuhusishwa na maana kama vile kama ni jambo ambalo lipo. Ni jambo lipo. Jambo ambalo tayari uongozi tayari ushalifanya na tayari mazungumzo yao na kati na yani tayari ushakubaliana kila kitu, dirisha lishafunguliwa. Ina maana hapa inasubiri tu wakati na muda AHMED ALLY ndio mwenye sehemu yake aweze kutangaza kwa chuo na jamii mjue na watu wajue. Yannick ni mchezaji mzuri, Yannick ana uwezo, Yannick mimi na imani pale Simba atakuja kuna kitu lazima atakuja kuja ni kukiongeza. Na ule ubora wa Yannick hakuna mtu asiujua. Bangala toka alivyotoka Yanga huko, alivyoenda nili Azam, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa zaidi. Kwa mimi na imani Simba pale, chaguo la Simba ni sahihi, chaguo la Benchika ni sahihi, chaguo la viongozi wangu kukaa chini kumchagua yule yani kitu haje pale ni jambo jema, ni jambo zuri. Sababu kwa hivyo Simba inahitaji mtu wa kati, mtu ambaye anaweza akazungusha vizuri, mtu ambaye anaweza akachezesha timu ikacheza. Siku zote timu ni mtu wa kati. Mtu wakati akiwa mzuri na timu inacheza vizuri. Kwa mimi hapa Yannick na uzoefu wake naujua na ubora wake naujua, na watu wengi wanafahamu ubora wake. Kwa mimi congratulations sana kwa uongozi wangu, congratulations kwa kocha wangu kwa kumleta Yannick Simba Sports pale. Na imani kuna jambo kubwa itafanyika pale.
Nadhani itakuwa ni mtu sahihi, chaguo sahihi kwa Simba, na ikiwa watani zako walitoka kumwacha msimu uliopita baada ya kuona kama kiwango kimeshuka hivi.
Wale hawajamwacha kwa makusudi, wale hawajamwacha kwa bahati mbaya. Wale wamemwacha kwa ajili ya mipango ya hela, walishindana kwenye dau. Yannick alitaka mkataba uongezewe, aboreshewe mkataba wake. Engineer na timu yake, sababu wale ni watoto wa mjini, wajanja wajanja, wakamwambia wewe kama unataka ondoka, kama nini, akaona sio tabu. Mimi mwenyewe na uwezo mkubwa, mwenyewe ni mchezaji mzuri na watu wanahitaji, ndo akakimbilia Azam FC. Ina maana ni mtu ambaye Yanga mpaka leo wanamtamani, Yanga mpaka leo hawana mtu kama yule. Huwezi kuniambia Aucho na Yannick nani bora. Mimi nitakwambia Yannick ni bora. Kwa hiyo sisi Simba jicho lao limeona mbali. Simba jicho lao limeona kule parefu. Simba hawajakosea kumchukua Yannick. Mimi naambia wana Simba, yani yule mtu ni sahihi. Wao walimwacha kutokana na mipango yao ya kifedha, walishindwa kwenye masuala ya mkataba. Simba kapewa donge nono, Simba dirisha dogo anakuja hapa kwa mkataba mzuri na fedha nyingi. Mimi naambia wasubiri tu wakati AHMED ALLY atamwachia hewani.
Wanakuambia mzee, umri umekwenda. Wanakuambia nyie wenzenu watakaowaacha nyie ndio mnawachukua. Yaani wale ambao wanaonekana umri umekwenda ndio Simba mnaenda kuwachukua. Na ndio hao ambao sasa hivi wengi wanawagharimu. Unaona mtu kama Saido Ntibazonkiza Yanga walimwacha, nyie mkomchukua. Wanakuambia nyie hamfuati wale ambao wengi wanatamani. Wanakuambia yale maono ya baadaye, wachezaji ambao ni wachanga kama ambavyo Yanga wenyewe wanakuambia kwamba sisi tushatoka huko kwenye kuchukua wachezaji wazee, tunataka wachezaji damu changa ambao wanajua kupambana. Simba kuna watu umri wengi umeenda pale. Yannick akija pale naye anaongeza katika wachezaji ambao wana namba kubwa pale Simba. Honi itakuwa Simba ile ya michosho, wengi wanalalamika kwamba goli haitembei, Simba inacheza slow sana kutokana na umri wa wachezaji.
Hivi unajua Yannick na engineer nani mkubwa? Yannick ana miaka 26. Kama hujui. Yannick Bangala ana miaka 26. Yannick Bangala ana miaka, engineer ana miaka 40. Kwa hiyo ukiniambia eti yule ni mzee au yule au mwacha kwa ajili ya mzee, hakuna. Wewe angalia Azam wanafanya Azam. Mwangalie anacheza Azam kwa ushindani, kwa ubora, mpaka inafika wakati wao wenyewe pia wajuta kwa nini ujamaa mkataba wake hawajamkia sana. Simba ukiniambia Simba anachukua wazee kina Saido kina nani kina nani. Saido tunamuona uwezo wake. Yuko vizuri. Anapambana, anafunga magoli.
Ushaelewa? Hawa wakimwacha mtu watengeneza fitina, watengeneza chuki, sababu ni watu wa majungu. Unajua Yanga ni timu ya majungu, ni watu wa mipasho. Wale ni pale wamekaa uongozi wao pale. Ukiangalia kina Privadinho, kina Ally Kamwe, kina yani mwenyewe Bobo Soa engineer, wote katibu wao, sindano wote ni watu wa mipasho. Kwa hiyo wakimwacha mtu wanakuwa kama wanakumharibia CV yake na jina lake. Sisi kwetu sisi Simba tumemchukua Yannick kwa sababu Yannick ni mtu mzuri. Yannick ana uwezo bora, Yannick ana uwezo mkubwa na ukiangalia kwanza umri wake kwanza ni mdogo. Kwa hiyo sisi pale tumechukua dume. Kwa nini? Simba lengo lake na mazumuni kwenye mashindano ya kimataifa, Simba lengo lake na mazumuni kwenye NBC, Simba na lengo lake kumove kwenda mbele katika hatua kubwa. Kwangu mimi Yannick ni bado ni kijana mdogo, ni kijana ambaye ana perform nzuri, ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa akikutana na kina Kanuti pale na kina Mzamiru, kuna kitu fulani kikubwa atakuja kujaribu kuifanya by Simba. Simba itaina move kwenda mbele. Yannick iko sawa na Yannick na imani Simba atafikisha mbali.
Ni michuano ya kimataifa, lakini watu wanataka dogo dogo, wadogo wadogo wenye kasi.
Anatufaa. Ana uwezo, atatufaa. Ana uwezo atatufaa. Ana uwezo mkubwa atatufaa. Ana uwezo thabiti atatufaa. Ana uwezo ambao anaweza kucheza klabu bingwa atatufaa. Yaani ana mashindano ya klabu bingwa kwake si mgeni, ni mzoefu sababu anayajua. Ushaelewa. Kwa hiyo kwa mimi kocha wangu na uongozi wa Simba dirisha kuchukua Yannick jambo jema, ni jambo zuri la Simba. Pale tumechukua mtu.
Wenzenu wameleta Mwarabu Yanga. Unasikia wanaleta Mwarabu, wanashusha Mwarabu pale.
Nimemwona bosi wako kapia picha zero zero ule sijui asi kaka mtu wapi nimemuona. Sasa mtu unajua shehe, unajua hawa watu wanakuwa wana vitu kuleta sanaa na kufanya wana Yanga waone kama vile Yanga ni wachezaji wazuri. Nimemuona engineer kapia naye picha. Ananyua yule mchezaji yule. Hata mchezaji gani yule unaambia yeye eh? Yaani nimemuona ana uwezo huo, nimemuona ana uwezo huo.
Umemuona akicheza Roja?
Unajua engineer ni mjanja mjanja. Anaita ujanja ujanja mwingi, ni mtu ambaye fix fix. Unajua usikute mtu watu wanasiasa wako pale kwa ajili ya uongo uongo, kwa ajili ya maslahi yao. Sasa unaona na kutokana na Yanga wenyewe ni watu wa nyuma. Kwa hiyo unaona kama engineer ni mtu ambaye mwema sana, tutia mtu wewe mtu mpira kacheza wapi? Wewe mtu ana kipaji gani? Wewe mtu ana uwezo gani? Wewe kweli ukachukua mchezaji kutoka kwenye ardhi ya Kiarabu ana uwezo huo? Ana ubavu huo?
Kwani nyinyi nini mmemchukulia? Ayubu mmemchukulia wapi?
Simba ana uwezo huo.
Uarabuni huko huko.
Simba ana uwezo huo. Simba anaweza kumchukua mtu hata akitoka Manchester United, hata Liverpool. Tukiamua.
Aziz Ki mbona aliwashinda?
Ndakwambia hivi, si hatujamtaka.
Mbona dau la Aziz Ki mlishindwa?
Hatujamtaka, tulikuwa hatuna malengo naye.
Max Nzengeli pia inaelezwa mlimshinda.
Malengo naye. Sababu tuliona kina
Mkampata Onana kwa sababu yeye kwa bei rahisi.
hivi tuliona kina Baleke, kina Onana wana uwezo mkubwa, kina Miquissone. Kwa hiyo lazima tuchukue watu wenyewe. Yani Simba likiamua jambo lake ashindwe. Simba akitaka kitu chake kiende mbele akishindwe. Mo ni mtu ambaye yeyote kimtaka hata atoke Manchester, wapi Manchester, Liverpool anamngoa yoyote anamtaka wewe. Hata akiamua sana namtaka Ronaldo, namtaka Messi, je Simba ana uwezo huo Mo. Kwa hiyo sisi hatuna siasa kwenda kukaa na mtu kumpiga mtu picha, kumshika mtu watu wamuone, mambo ya siasa. Sisi hatuna siasa.
Ila Zanzibar mmemkosa, mmemshindwa.
Na maana sisi Simba hajashindwa, yani Simba.
Nyie mko mnamfuata boti, wenzenu wakatuma ndege.
Yaani Simba kimtaka Simba kimtaka mtu hawashindwi.
Wakawapokonya tonge mdomoni.
Yaani Simba kimtaka mtu hawashindwi. Akimtaka mtu yote hawashindwi. Tumchukua Ayubu le kwa hela nyingi sana. Usajili wa Ayubu sio mchezo. Katoka kwenye ardhi ya Kiarabu sio mchezo. Na sasa hivi tunaona balaa lake golini pale. Nani ambaye anamweza Ayubu sasa hivi? Niambie nani? Mwanzo watu walimbeza, lakini sasa hivi balaa lake. Kwa hiyo sasa hivi Simba kenda anaona kama juzi kati mkataba kapewa Yannick Bangala ni mkataba mkubwa zaidi. Donge nono kachukua yani kijuzi. Kwa hiyo maana Simba katikati yani atatufaa sababu ana uwezo. Shaelewa, ana uwezo mkubwa. Simba abatishagi. Simba kwa jambo lao ni kweli linaenda. Simba kwa kienda mtu kweli anaenda shehe. Ushaelewa? Sisi hatuna masuala ya siasa. Sisi hatuko kwa siasa. Viongozi wa Simba wengi sio wana siasa. Kiangalia kina Twagine, kina Mangungu. Yaani sio na siasa, kina Shabalaka sio na siasa. Watu wa football. Maana Simba ni watu wa football pale.
Simba ina watu ya football. Ni Roger Simba anamaliza.